Kwa gari ukaenda mpaka ICU
Nilienda ICU huko Referral Eldoret.
Eldoret.
Nilikuwa natoka Naivasha nikienda nyumbani.
Eh, ukienda nyumbani mashambani, unaitwa nani?
Moses Wata Wafula.
Moses Wata Wafula.
Wata.
So ukienda nyumbani ukapata ajali,
Mamangu alikuwa mgonjwa.
mama mzazi.
So time nilikuwa kazi kuweza kuenda kumuona kumpigia, lakini nikawa natuma pesa. So wakati nilipata off, nikasema wacha niende nimuone. So nilipanda gari ya usiku, sikuelewa, but nilijikuta tu ICU after 2 months. Nimekaa ICU 3 months.
Ulirecover after 2 months ndio ukaji
Ndio hospitali nikaanza
nikwambia sasa, huyu akisema shukuru Mungu kwa afya anajua wewe una hauko na shida, haujui. Wewe ulilelewa na baba na mama, tukisema sisi wewe tuache. So sasa hii unasikia aje? Ukiingia hapo ulikuwa unasikia nini?
Mimi hata nilikuwa naenda kuona rafiki yangu.
Ulikuwa unaenda kuona rafiki?
Lakini nikafika pale. Sasa sometimes nakumbukanga kwenye Mungu amenitoa. Sikianga sauti ya kanisa. Nikasema wacha, huyo rafiki yangu alisema hajafika, nikasema wacha niingie kanisa.
So rafiki akasema hajafika, wewe ukasema wacha hiyo rafiki nimalizie kanisa.
Niingie kanisa.
So sasa hivi unasikiaje?
Sasa nasikia at least venye mvua ilianza kunyesha nafikanga mahali naanza kukohoa damu.
Unakohoa damu?
Na mwili mwangu sana kupumua inakuwa shida.
Kumaanisha hukukuwa umepona kabisa, si ndio? Endelea.
Yeah.
Eh? Ndio. So ukisafiri mpaka kutoka Cherangani mpaka Nairobi, ujue ni Mungu. Haya, wale walikuwa na shida ya mguu. Nani alikuwa na shida?